Vitu nanyi mtapewa.
Amen.
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. The Bible says from verse 37, Jesus is teaching and he's telling people, his disciples and all those who are following him, that brothers and sisters, verse 37, do not judge and you will not be judged. Do not condemn and you will not be condemned. Bwana Yesu asifiwe. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa. And the Bible says, forgive and you will be forgiven. Samehe na wewe utasamehewa. Bwana asifiwe. Do you know kwa nini watu wengi hawajabarikiwa mpaka sasa? Bwana Yesu asifiwe. Do you know kwa nini watu wengi hawajafika viwango vyao ambavyo wanastahili kufika? Tell somebody forgiveness. Haleluya. Ambia mtu msamaha. Kile kitu kitakutoa kwenye uko kikupeleke viwango vingine ni msamaha. Biblia inasema forgive and you will be forgiven. And when you are forgiven, you are free to move in Jesus' name. Haleluya. Siku ya leo ningependa nikusaidie jinsi ambavyo Roho wa Mungu atanisaidia. Paulo, kuja dakika moja. Katika maisha haya kile kitu unahitaji ni msamaha. Bwana asifiwe. Huyu ndugu akiwa amesimama hivi, hii tagi yake nimeifuruta na nyuma. Simeiona? Angalia tu pande hiyo. Katika maisha yake anastahili afike pale, lakini amekwama hapa. Na kwa sababu ya hiyo ya kukwama hapa, kuna kitu hapa kinaitwa msamaha. Amebeba wazazi, amebeba ndugu, amebeba mke, amebeba mume, amebeba watoto. Walimkosea, lakini hajawahi wasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi fanya nini? Wasamehe. Unajikaza kutoa fungu la kumi, unajikaza kutoa sadaka, unajikaza kuja kanisa mapema, unajikaza kuimba, lakini uko stagnant. Sema stagnant. Can somebody say stagnant? Kwa Kiswahili stagnant ni kusema namna gani? Bwana asifiwe. Maureen kwa Kiswahili kusema stagnant. Jen, stagnant ni kukwama. Oh, thank you Kate. Ni kukwama, si ndio? Umekwama because you have not forgiven. Hallelujah. Utakaposamehe.
Yes.
Bwana asifiwe. Hii inaitwa msamaha. Utakaposamehe unaachilia, unaweza kusonga sasa. Bwana asifiwe. Msamaha ni kama nyororo imekukamata, huwezi songa. Na leo nimekuja nikuambie kama mtumishi wa Mungu, achilia. Tell somebody achilia. Achilia wazazi, achilia ndugu, achilia dada zako, achilia watoto wako, achilia wale ambao wamekuacha na haujawasamehe. Ninakuambia wasamehe, achana na wao, fungua moyo wako in Jesus name. Bwana asifiwe. Baraka zako ziko tu around the corner, zinaendelea kufanya warm up. Amen. Sema amen. Baraka zako zinafanya nini? Warm up. Forgive and you will be forgiven. The moment you are forgiven, you move higher in Jesus' name. Hallelujah. Si tutoke hapo, sio mmeelewa? Forgive and you will be forgiven. Lakini sasa unapata tulikosana na huyu ndugu na alinigonga nikamsamehe. Lakini the moment shetani anakuja, sema shetani ni muongo na ashindwe. Shetani anapokuja katikati yangu na yeye, tunapokutana ninakumbuka, si wewe ni yule ulinirarulia shati yangu hapa, ukararua hapa, si ni wewe? Ile msamaha Mama Eugene iko ama hakuna? Mama Eugene wewe ndiye anauliza sasa, ni one on one. Hiyo msamaha iko ama hakuna? Lord, I pray that you forgive me as I forgive those who sin against me, those who, Lord, wrong me, I forgive them.
Fungua tu kinywa chako, sema Mungu na wasamehe wote walionikosea. Fungua tu, everybody, just open your mouth kama uko na mdomo. Kama uko na mdomo tu sema Mungu ninawasamehe walionikosea katika jina la Yesu. Ninawasamehe Bwana, ninawasamehe. Ni wengi wamenikosea. Mungu naomba msamaha, naomba msamaha Bwana, naomba msamaha katika jina la Yesu. Mungu nisamehe, ni ndivyo ninavyowasamehe wanaonikosea. In Jesus name. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimalizie hapa. The Bible says, na ninapenda hii kizungu. Unajua hii kizungu inani challenge kwa sababu inanikumbusha mambo ya nyumbani. Mambo ya nyumbani pale kuna kitu kinaitwa ile ya kupima mahindi ndio ipeleke kusiagi inaitwa aje? Hiyo mkebe. Si ni goro, yani? Goro what? Inaitwa goro. Na hiyo jina goro. Hata ukienda Western utapata gorogo. Sasa pale nyumbani nakumbuka kitambo kidogo. Kuna give and it will be given to you. Bwana asifiwe. Give and it will be given to you. Amen. Number 2, a good measure. Sema a good measure. Haya. Pressed down. Kila mtu angalie hapa. This is a good measure. Pressed down. Imesindiri. Bwana asifiwe. Ya tatu, a good measure, pressed down, shaken and running over. Shaken. Bwana asifiwe. Ni kama hii kikapu sasa inasindiliwa vizuri na inatingizwa vizuri, and the Bible says running over. Bwana Yesu asifiwe. Will be poured into your lap. Lap si ni namna hii. Bwana asifiwe. So when you give, tell somebody give. Yeah, Maureen ambia jira, ambia Jane, mwambie tu give. Mguse tu kwa mabega, mwambie give. Mguse tu, mwambie give. Will be given back to you. Praise God. When you give, it will be given back to you. Angalia hapa. Nani yule? Paul. Paul wewe ndio uko karibu. Wewe ushafika hapa. Sasa nataka nikupee. Sawa. Nataka nikupee alafu nikwambie. Shika hii shilingi 500. Simama tu hapo. Bwana asifiwe. Si nimempea? Haya, nipatie. Asante. Tena nikupee. Nirudishie. Asante. Bwana asifiwe. Si nimempea akanirudishia. Haya, habari yako? Haya, si ni salamu tu namsalimia. Haya, nipee. Bwana asifiwe. Praise God. Nipee. Nipee. Sina. Bwana asifiwe. Paul nipee.
Salamu, salamu.
Sina. O ni salamu, nipee. Bwana asifiwe. When you give, it will be given back to you. But mkono mtupu hafanyi nini? Haurambwi. Ukipeana mkono empty, salamu si imefika. Na tukikutana hiyo siku nyingine nikikwambia nipee, ananipea nini? Salamu. Bwana asifiwe. Give and it will be given to you. Hiyo utawahi sahau. Hiyo ni Yesu anafundisha. Ama unataka tena niwasomee? Si tumesoma neno. Give and to be given to you. And okay, asante God. Tumpigie makofi katika jina la Yesu. Now, the Bible says it will be given back to you a good measure. Sio hivi hivi, a good measure. Number 2, it will be pressed down. Itasindiliwa. Baraka zako zitasindiliwa. Na baraka zako zitakuwa good measure. Number 3, it will be shaken together and running over. Bwana asifiwe. Na kunenea the running over in Jesus name.